Akasaidiwa.
Sasa wewe Kenyan Prince aliitisha namba yako.
Tukiwa City City pale, hii game ya nini, hii game ya content creator hapa nini, ni kama nimekuwa mwendazimu mbele yake.
Ya wasanii, ya content creators Steve
Mimi natembea na kina Bolo bana, kina Priscilla wenye wako na akili Kioko. Wewe unajiita Kenya Prince na you have nothing. Yes, sir. GOTHA Mgodhe, na kuna tu kitu moja ambayo pia nataka ni pass through, eh? Hii kitu nataka niambie tu Kenyan Prince. Kenyan Prince umekuwa yani useless kabisa. Sijui nyi maceleb mnajionanga aje. By the way, wewe ndio celeb mwingine very confused celebrity. Mtu mademu unabadilisha kama tishu kwa choo. Kitu ya kwanza, unabadilisha mademu kama tishu kwa choo. Leo uko na huyu, utakaa na nani? Who will marry you? Or wewe utamarry nani? That's the question I can ask. Kenya Prince, first of all, mnachukuanga namba wengine. Mukishachukua namba mnaweka kwa simu ambayo hata haina line. After mmeweka hizo namba, nothing, hakuna kitu mnasaidia nao hao watu. Hakuna venye ni kwa con tu. Most kama kuna mtu conman ni watu wa online media. Ukipata tu kama Kenyan Prince, thief, totally thief. Mtu anakuingiza hapa na kuitisha namba, unaweka namba yake, baadaye ati yo chukua namba yangu nitakusaidia. Hakuna, they can't help you.
Lakini Mgodhe, Kenyan Prince amekoni nani na ule ni mtu wa forex?
Huh? Kenya, nani ule ni conman. Kenyan Prince ni nani kwa hii Kenya? Mtu anashinda kuchukua magari hazina number plate mahali zinauzwa. Akiwa anakaa juu akihang na madem. Kenyan Prince huko na nini? Nothing that ni yake wapi?
Lakini wewe mwenyewe umemwona na GLE ya green.
Atupatie title nini za hizo gari? Atupatie hizo za hizo dinga.
Si alienda kubuy na watu.
Alibuy na alibuy wapi? Kenyan Prince ni wash wash pia, tutamweka tu kwa hiyo category. How can a celebrity mtu uitishe, mtu anakwambia can I have your number so that you help me so at least ni grow. Bwana msaidiange hao watu, na kama mwezi wasaidia wachenga kuchukua namba. Unachukua namba mtu akikuitisha interview huwezi mpea, akisema market huwezi market. Si wote unaweza saidia, lakini mtu wawili watatu ukisaidia, mtu hata alana na jina yako. Ni nani Kenya Prince amaitisha akasaidiwa?
Sasa wewe Kenyan Prince aliitisha namba yako.
Tukiwa City City pale, hii game ya nini, hii game ya content creator hapa nini, ni kama nimekuwa mwendazimu mbele yake.
Ya wasanii, ya content creators Steve.
Mimi natembea na kina Bolo bana, kina Priscilla wenye wako na akili Kioko. Wewe unajiita Kenya Prince na you have nothing. Wewe kwanza ni chizi, tunachukua namba yangu and nothing you are helping.
Na kuna
Bwana usinipigie hadi chukua namba yangu block. Ati nakukall unaniambia I call you.
point ingine umesema Kenyan Prince ana change mandem venye anataka.
Huh? Huh?
Umesema Kenyan Prince ana change mandem venye anataka.
Ana change kama tishu kwa choo. Unaona venye unaronga tishu ukiingia choo, hivyo ndio venye Kenya Prince ana change.
So ni kweli wali break up na huyo Stefania Ngujira?
Dema aliona ni 1GB, ule ni mwanaume, hana hata figa, hana hata shape, ana Kenya Prince huko mguu zinakaa kaa waya za nini? Waya za reli.
Juu leo kwa post ya Kenyan Prince leo amesema yeye lazima akuwa na change bodies juu ako na pesa.
Eh.
Juu alitafuta pesa.
Sasa na siongoje basi sisi tukuweke kwa shimo, juu wenye pesa wanga wengi wako kwa shimo. So usitumie pesa ikuoneshe ni umaraya tu because you have money.
Huyo kijana ana enjoy life yake juu alitafuta pesa.
Invest. Sasa una enjoy life yako na hakuna invest yoyote ambayo umefanya. Tuoneshe hata apartment ama matatu ambayo iko kwa hii barabara umeweka. Nothing. Kenyan Prince ni useless.
Alisema ameinvest.
Alisema ako na nguo huko.
Ameinvest nini? Atuoneshe kitu ameinvest.
Alan alisema ako na nyumba, ako na shamba.
Wapi?
Anajenga huko kwao pia Kisii.
Nani? Wash wash. Kenyan Prince mwenye najua. Mtu wa kuchukua
Na kama ni wash wash, mbona DCI hawajai mshika?
Sasa tunajua kila mtu anakula kivyake ndugu yangu. Kila mtu anakula. Kwani nadhani ni wangapi kwa government na ni wash wash na wafuatu na nimekuambia Kenya yetu hakuna DCI. Kuna tu wale after mtu ameuliwa ndio wanaonekana na vitu za yellow kwa barabara. DCI kama iko hii Kenya, nioneshe DCI mwenye anaongea ukweli. Tu munitolee tu DCI mwenye yoyote who talking the truth. Mwenye mtu anaweza fanya tu kitu hivi pap na ikuwe imeonansiwa mapema. Nioneshe DCI. Hawa Kenya ni kulipwa na wanachukua Subaru hapa kuhangaisha wananchi. Kuua tu na kuweka kwa dustbin hakuna, alafu wanafanya investigation for what? After ushaua unamfanya investigation. Esio naye wana. Naye wana.
So unamaanisha Kenyan Prince hana pesa?
Ule ananga do, ati mara forex sijui mara ni ule ana forex ya nini? Ule ananga pesa, magari za kuhaya. Kenya Prince ni fala tu kama wengine huku. Hizo tu pesa kidogo anapata TikTok na za wash wash. Zile na con watu huko ati wewe nitakusaidia na wash. Kuna nothing.
Hebu nikuulize swali moja, wewe unaamini hawa wasee wa forex wana ukweli wanakuwa na pesa juu wote wako na magari forex yani
Watu wa? Kuna wenye wanajimaintain wako na do by the way.
kama kina nani hivi? The Pluto wako sawa?
Kuna wenye wako sawa kwa forex.
Ehe.
Na wanafanya it is real. Forex ni real, lakini kuna wenye wamewekea mchezo kama Kenya Prince kutumia tu wananchi.
Sammy Boy ni real yake.
Yake ni real, sababu yake ni poa. It is real. Lakini mimi Kenya Prince Z.
Ai, na mbona uko na mauchungu na Kenya Prince?
Ah, Kenyan Prince namchukia.
Kuna jamaa anaitwa Vincent Kenyan Boy. Alisema ya kwamba ye baadhi aliongelea hii breakup. Akasema yule demu anatumika, yule demu anatumiwa, vitu kama hizo. Sijui kama ulimsikia.
Nani huyo?
Vincent Kenyan Boy.
Huyo kijana uongee ukweli. Vincent Kenyan Boy, huyo kijana uongee real. Si anajua that guy is a wash wash. Si anajua Kenyan Prince hakuna kitu huku nayo. There's nothing they have. Nothing they have at all. Hakuna kitu wako nayo. Hakuna. Hakuna.
Juu huyo Vincent Kenyan Boy kuna siku ameweza kumuexpose. Akasema hiyo siku alikuwa bina TV show. Kenyan Prince angepata so 100 anunue sonda ya 50. Alikuwa anaomba huko kwa Obinna.
Bwana Kenyan Prince hata akipita hapa hapa Kimbo kwa hii barabara mnaona. Na kuwa kukua gari, hata umwambie celeb tusaidie tamia. Ule msee kuna pesa anaweza kupea nothing. Hakuna bana. Kenyan Prince bana ni ule ni fala bana. That man cannot help you. Hata mngeniambia kina Eric Omondi can help somebody. Kina Oga Obinna can help you, lakini nani Kenyan Prince? Idiot bwana, Satan.
We kunanyesha.
By the way, umeanza kunyesha.
Hakuna.
Ah.